بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Ndugu watazamaji na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ninawakaribisha katika hatua yetu ya pili baada ya utangulizi wa kuangalia historia ya somo lenyewe, ili sasa tuanze kutazama, je, muhtasari wa somo lenyewe ukoje? Lengo ni kutaka kujua yale ambayo yanalengwa unaposoma somo hili la dini ya Kiislamu kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kwa mujibu wa utaratibu wa somo wa Wizara ya Elimu, jambo la kwanza ambalo mwanafunzi anatakiwa ajiandae nalo ni ujuzi. Lazima mwanafunzi ajue ni ujuzi gani unaokusudiwa kupatikana baada ya kumaliza mafunzo. Kwa hiyo tunaanza hapa na ujuzi kwa mwanafunzi ambaye amesoma kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu. Huko ujuzi kadhaa unaotarajiwa kwamba mwanafunzi atakuwa nao. Ujuzi wa kwanza kabisa unaotarajiwa ni kutumia nguzo sita za imani katika maisha ya kila siku. Kutumia nguzo sita za imani katika maisha yake ya kila siku. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutambua mtazamo wa Qur'ani juu ya dini. Kutambua mtazamo wa Qur'ani juu ya dini. Jambo la tatu ni kubainisha sababu kwa nini Uislamu ni dini sahihi. Jambo la nne ambalo linatarajiwa mwanafunzi atakapomaliza kusoma somo hili atakuwa na ujuzi wa kubainisha sababu kwa nini Uislamu ni dini sahihi, lakini vile vile kutekeleza nguzo za Uislamu ipasavyo. Jambo la tano ni kutumia sheria na kanuni za Kiislamu katika maisha ya familia na maisha ya jamii. Ujuzi mwingine unaotarajiwa kufikiwa na kijana huyu ambaye atasoma somo la dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari ni kuthibitisha kuwa Qur'ani ni kitabu kisicho na shaka na kuwa kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ambalo ujuzi unaotarajiwa kumfikia atakayemaliza masomo hayo kidato cha kwanza hadi cha nne ni kutumia ujumbe wa Qur'ani katika maisha ya kila siku. Qur'ani imeleta ujumbe, kwa hiyo kuweza kuutumia ujumbe huo katika maisha yake ya kila siku. Lakini jingine, ujuzi unaotarajiwa ni namna ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kila siku. Unamuiga na kuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofanya katika maisha yake ya kila siku. Jambo la tisa ambalo linampatia ujuzi, tunatarajiwa kwamba ataweza kutumia mafunzo kutokana na historia ya Uislamu katika kuhuisha Uislamu katika jamii. Mwanafunzi atakaposoma masomo haya kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, atasoma historia za mitume mbalimbali ikiwemo historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo kuweza kutumia mafunzo kutokana na historia ya Uislamu kwa kuhuisha Uislamu katika jamii. Lakini jingine ambalo ni ujuzi anaotarajiwa kuwa nao mwanafunzi ni kuweza kuchanganua mitazamo mbalimbali ya fiqh katika Uislamu. Mitazamo iko mingi, wengi tunafahamu kuna Imam Shafi, Imamu Abu Hanifa na wengineo. Kwa hiyo ataweza kuchanganua mitazamo mbalimbali hii ya kifiqhi na msimamo wa Uislamu juu ya mchanganuzi huo. Jambo la mwisho, ujuzi unaotarajiwa kupatikana kwa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari ni kuweza kutatua masuala mbalimbali ya Kiislamu katika jamii, kwamba mwanafunzi huyu Atakapokuwa amemaliza masomo haya atakuwa na ujuzi wa kuweza kuchanganua masuala mbalimbali ya kuyajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na Uislamu na jamii kwa ujumla. Sasa hebu tutazame malengo ya kufundisha. Ule tuliotazama ni ujuzi. Sasa hapa tunatazama malengo. Kwa nini somo la elimu ya dini ya Kiislamu inafundishwa shuleni? Kwamba baada ya kuhitimu mwanafunzi huyu anatarajiwa kuwa ataweza kufahamu nguzo sita za imani katika utendaji wa kila siku. Wengi tunafahamu na tunasoma katika madrasa nguzo sita za Uislamu ni zipi? Watu wanataja nguzo sita za imani ya Kiislamu, nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi ya sita. Lakini hapa inaanza kuangaliwa, je, hizo nguzo sita za imani ambazo mwanafunzi amejifunza zinawezaje kutafsirika katika utendaji wa kila siku? Hilo ndio lengo mojawapo ambalo linatakiwa lifikiwe. La pili ni kwamba lengo la pili ni kuelewa dhana ya dini na elimu kwa mtazamo wa Qur'ani. Dhana ya elimu na dini kwa mtazamo wa Qur'ani. Hapo baadaye tutakuja jifunza hayo maana yake ni nini. Malengo mengine ni kubaini kwa sababu kwa nini Uislamu ni dini sahihi. Lengo jingine ni kuweza kumsaidia mwanafunzi aweze kubaini kwa nini Uislamu ni dini sahihi. Lengo la nne ni kuelewa namna ya kutekeleza nguzo za Uislamu. Kuelewa namna ya kutekeleza nguzo za Uislamu. Kumbuka nguzo za Uislamu, kuna nguzo ya swala, kuna swala za faradhi, kuna swala za sunna, kuna swala za kafara na kadhalika. Sasa katika utekelezaji wa swala hizi zinaswaliwaje ni kitu muhimu. Kuna swala ya maiti inaswaliwaje? Haya yote mwanafunzi ataweza kuelewa namna ya kutekeleza. Nguzo ya zaka, sasa hivi watu wengi hawatoi zaka kwa sababu mbalimbali, lakini mwanafunzi huyu atakayemaliza masomo yake hayo atakuwa anaweza kutekeleza nguzo hii ya zaka kwa utaratibu wake, maana amejifunza namna ya kutoa na hatua za kutoa na kadhalika. Lakini jingine ni hija na funga ya Ramadhani, zote atakuwa anazielewa kwa kina, kwa sababu ndio malengo ya kufundisha somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, kuelewa namna ya kutekeleza nguzo hizo tano za Uislamu. Lakini jingine ni kufahamu sheria na kanuni za Kiislamu juu ya maisha ya familia na maisha ya jamii. Hapa napo vijana wanafundishwa kwa sababu ni wakubwa, ni mukallaf kwa mujibu wa sheria. Anapomaliza kijana kidato cha 4 ana miaka 18, ni mkubwa huyo kwa mujibu wa sheria, na hivyo aweze kujua namna ya kuiendesha familia. Familia inaendeshwaje? Atachaguaje mchumba? Ndoa inafungwaje? Eda ni nini? Mahusiano baina ya mke na mume, nini wajibu wa mke, nini wajibu wa mume, nini wajibu wa watoto kwa wazazi wao, nini wajibu wa wazazi kwa watoto, nini wajibu wa majirani na kadhalika. Yote haya atakuwa anajifunza, lakini pamoja na hayo atafundishwa vile vile juu ya mirathi katika Uislamu, kwamba mirathi ya Kiislamu ikoje kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini jingine, jambo la sita ambalo ni lengo jingine la kufundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari ni kuelewa historia ya kushushwa na kuhifadhiwa kwa Qur'ani. Qur'ani imeshushwaje na imehifadhiwaje? Haya ni mambo muhimu kwa sababu tumekuwa tunasikia baadhi ya wasiokuwa Waislamu au Waislamu wasioelewa kipi kinachofundishwa wakidhani kwamba Qur'ani yenyewe ni maneno yaliyobuniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe sivyo, imeshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akatufikishia sisi sote. Jambo la saba katika malengo ya kuifundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari ni kutambua hoja za kuthibitisha kuwa Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka na kuwa kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa itaonyesha sababu mbalimbali zinazothibitisha kwamba Qur'ani sio maneno ya mwanadamu bali ni maneno ya Muumba. Jambo la nane ni kuchambua ujumbe wa Qur'ani na kutafsiri katika maisha ya kila siku.
Na jambo la tisa katika malengo ni kuelewa umuhimu wa sunna na hadithi na kufafanua mafunzo ya hadithi zilizoteuliwa kwa mafunzo maalum. Hapo tutakuwa kuna hadithi ambazo zimeteuliwa ambazo wanafunzi watajifunza na mafunzo yake katika maisha ya kila siku ni yapi. Najua kwamba tuna matatizo mbalimbali ya kimaisha, kuna mambo mengi yanayoikabili jamii. Kwa hiyo kuna hadithi za kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo hayo yaliyatazamaje na hatimaye kuweza kutoa maelekezo nini kifanyike. Lengo la 10 ni kuchanganua mafunzo kutokana na historia ya Uislamu kabla, wakati na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo ya ufundishaji wa somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaangalia juu ya muundo na mpangilio wa muhtasari ili hatimaye tuweze kuja kuangalia yale hasa yanayofundishwa katika madarasa hayo. Hadi kipindi kijacho, niwatakieni usikivu mwema na vile vile ufuatiliaji ulio mzuri na hatimaye kuweza kuyahifadhi haya. Tunakwenda kidogo dogo ili mtu aweze kurejea rejea na kuyahifadhi na hatimaye aweze kuelewa, kwa sababu haya ni maisha. Hatuzungumzi tu nadharia za kidarasa, lakini ni maisha. Tunatarajia anayeyasoma aweze kubadilika kutoka utendaji mbovu huwa katika utendaji ulio mwema ambao unaridhiwa na Muumba yake. Hadi wakati huo, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.